Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabiyahuma sara fi dawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, enyi waja watukufu wa Allah tabaraka wa taala, sisi ni umma wenye izza kubwa sana. Sisi ni umma wenye mafanikio makubwa sana. Kwa nini hatuitabikishi izza hii katika maisha yetu ya kila siku? Hivi karibuni, wiki moja nyuma, Zanzibar imepata bahati ya kutembelewa na mmoja katika wageni muhimu sana katika maisha ya Uislamu. Mgeni huyu ni raia wa Qatar, asili yake ni Somali, kwa jina ni Sheikh Abdul Rashid Ali Sufi. Kwa taarifa ambayo tumeipata baada ya kufika mgeni huyu, ni katika makuraa ambao wamesoma Qur'ani katika umri mdogo sana. Akiwa na miaka 10 alikuwa tayari ameshahifadhi Qur'ani, akiwa chini ya ulezi na uangalizi wa babake mzazi, na amesoma elimu ya qiraati, baadhi ya riwaya kwake baba yake, na baba yake kiasi zaidi ya mara tatu, na kuweza kumpa ijaza kwa kile ambacho amesoma. Lakini aliendelea na masomo haya katika nchi ya Misri, akamaliza viraa vyote kwa mujibu wa riwaya ambazo kazipokea Mtume Muhammad sallama kwa Jibril, na yeye kuwafikishia umma, zote kamaliza. Qiraa 10, 10, 20, yani qiraa 10, lakini riwaya 20 zote kamaliza shekhe huyo. Na amepata ijaza, na ijaza yenyewe ni sanadi iliyokuwa na ubora wa hali ya juu, ni sanadi ambayo inaungana moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunajua waliopokea kwa mtume ni wengi na wakafikisha kuwafikishia watu wengine. Kwa hiyo sanadi ambayo imepita kwa huyu bwana ni ile ambayo inaungana moja kwa moja mpaka kwenye kinywa kitukufu cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mtu ambaye Allah amempa. Na katika vile ambavyo sitakiwa tuhusudu ni vitu viwili. Cha kwanza, Allah aliyemjalie mja Qur'ani akawa anaishi kwa Qur'ani, jenga husda kwake, si kwa maana utamani muondoke Qur'ani ile, bali wewe uwe kama yeye au zaidi yake. Hapa umeruhusiwa kutamani maeneo kama haya. Ndugu zangu watukufu waumini, kwa waliobahatika kuwa naye kwa siku mbili alizokuwepo, faida kubwa wameipata. Lakini kuondoka kwake akaacha usia na akaamini kwamba usia huu utafika kwa wengi miongoni mwa waumini katika nchi ya Zanzibar. Nami nachukua nafasi leo kwa usia huo. Jamani, siku zote ukisikia mtu anakupa usia, muangalie ni nani anayekupa usia wewe. Mfano ndani ya Qur'ani Allah anatuhusia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Usia Allah anatuhusia sisi. Jamani, mti la macho, msife ila mfe aliyekuwa msharejea kwa Allah tabaraka wa taala. Mfe kifo cha aina hiyo. Sasa kila aliyekuwa Allah amemteua anajua maneno yake. Iza ya mja hapa duniani ipo kushikamana na maneno haya, anakuwa na moja kwa moja ana relation nzuri sana na Mola wake mtukufu. Yeye ametoa usia. Usia namba 1, alihusia sana Qur'ani isomwe. Mmoja katika mafanikio yaliyotangulia walikuwa Qur'ani wakiishi nayo. Mwanadamu ameumbwa kwa roho na mwili, lakini hawezi kuwa na nguvu ya mwili kama roho yake dhaifu. Ili roho kuwa dhaifu yahitaji chakula. Chakula chake ni Qur'ani tukufu. Kwa hiyo Qur'ani isomwe. Akafanya tahdidi Kwa wale ambao wamehifadhi Qur'ani kitabu chote, basi akasema hakikisha kwamba kila wiki moja awe ameshahitimu muraja wa Qur'ani yote. Wastani wa kila siku moja asikose kuzirejea juzu 5 katika hifadhi yake. Na yule ambaye yeye hajahifadhi Qur'ani kiasi hicho, lakini basi anasema minimum, kiwango cha chini, anatakiwa angalau kwa kila siku, ndo amefilisika amekosa kabisa, asome juzu moja kwa siku. Iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabi, someni Qur'ani kwani itakuja kwa mtetezi kwa walikuwa wakisoma hapa duniani. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama alikuwa akimuhusia Abdullah ibn Amri, akamwambia katika wale makuraa, akamwambia kumwambia Abdullah ibn Amri, faqra al-Qur'an fi kulli sab'in, hakisha unasoma Qur'ani kwenye kila wiki ushahitimisha msahafu. Fanya hivyo. Wala tazid alayya wala tazid ala dhalika, usizidi zaidi ya hivyo. Fa inna lizawjika alayka haqqan wa lizawrika alayka haqqan wa lijasadika alayka haqqan. Kaambia usizidi zaidi hapo, kwa sababu mkeo ana nafasi yake, kuna jirani yako, ndugu yako anayekuja kutembelea na nafasi yake, pia mwili na nafasi yake. Kwa hiyo kwa wiki akamuhusia Mtume sallallahu alayhi Abdullah ibn Amri asikose kuhitimisha Qur'ani kwa siku 7 au ashahitimisha msahafu. Na masahaba walikuwa mahufadhi. Alhadithi muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Huo ulikuwa ni wasia wa kwanza ambao alitoa kutuachia sisi kwa namna ya wao walivyofanikiwa na walivyo. Kwa hiyo akatoa wasia huo. Jambo la pili, ad-da'watu ilayhi, kuilingania Qur'ani. Sheikh anasema utailinganiaje Qur'ani? Kila mwanadamu anapokuona wewe vile ulivyo tofauti na watu wengine, ni lazima akuulize, mbona wewe uko hivi tofauti na hawa? Bila shaka utamrejesha kinachonifanya mimi niwe hivi, au yeye mwenyewe akikufuatilia atagundua kwamba huyu ni mtu wa Qur'ani, anaishi na Qur'ani, Qur'ani ndio maisha yake. Kwani Bi Aisha aliulizwa, tuelezee sifa za Mtume Muhammad, tabia zake Mtume zilikuwaje? Tupe sifa na tabia za Mtume, alikuwaje Mtume? Tupe tabia zake, alikuwaje? Bi Aisha akajibu, kana khuluquhu alquran, tabia ya Mtume ilikuwa ni Qur'an. Kwa hiyo dawa ya kwanza kwetu sisi ili watu wafahamu Qur'ani, waone umuhimu wa Qur'ani, atakhalluqu bilqur'ani alkarim, sisi kupambika na maisha kwa Qur'ani tukufu. Si wewe mmoja, kama ni baba una familia, una watu unaoongoza, basi wawe mfano wao, wewe ni mfano kwao, nao waishi hivyo. Qur'ani na kuhimiza, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, nyinyi mliamini jiokoeni nyinyi na watu wenu na moto. Isiwe peke yako, watu wako hawana chochote. Hili jambo Sheikh kalisisitiza sana, tukiishi hivyo hakika tutafanikiwa. Naam, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama, inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Ikhwani, inna hamata alquran alqaimina alayhi, ndugu zangu, wale wote walibeba Qur'ani na wakaishughulikia kweli kweli, atalina lahu, wanaisoma Qur'ani hasa, hum ahlullahi wa khasatuhu, hao ndo watu wa Allah. Jamani, sisi sote tumeumbwa na Allah, hakuna lakini ahlullahi, hii dhafa hii tashrif, kwamba hao ndio na upekee na ziada pekee na usaidizi wa pekee tofauti na watu wengine. Tena wa khasatuhu ni wasiri wake Allah tabaraka wa taala, wana special case wao, wengine hawapati. Alhadith Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu, Ahmad na sahihi na Albani kaisahihisha hadithi hiyo ni sahihi. Anasema Mtume wetu Muhammad sallama, inna lillahi ta'ala ahlina minan nas, Allah tabaraka wa taala ana watu wake maalum miongoni mwa watu, ana watu maalum katika miongoni mwa watu. Katika watu kuna watu maalum ni wake Allah. Qila, pakasemwa kuuliza, man hum ya Rasulullah, ni nani hao mjumbe wa Allah? Qala, akasema ahlul Qur'ani, Watu wa Qur'ani, hum ahlullahi wa khasatuhu, hao ndio watu maalum wa Allah, hao ndio watu pekee wa siri wa ndani wa Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, hatutaki huu umaia pamoja na Allah tabaraka wa taala, hatutaki faida hizi. Hapa ndio kwenye mafanikio. Lakini je, haya yote tunayazungumza yanaingia katika akili zetu? Tunazingatia? Tupo tayari kubadilika na kufuata mwongozo huu? Hapa ndo kwenye iza, hapa ndo kwenye mafanikio. Kinyume chake tumekula hasara. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'a din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina ala kalimati tauhid wa amitna ala kalimati tauhid واحشرنا على كلمة التوحيد برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وبارك على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.